Ulimwengu hii leo unaadhimisha siku ya kuzuia kujiua. Shirika la Afya Duniani WHO limesema zaidi ya kifo kimoja kati ya kila 100 duniani husababishwa na kujiua na kutoa wito wa hatua za haraka kukabiliana na dharura ya afya ya akili hasa miongoni mwa vijana. Je, hili linaweza kudhibitiwa vipi na ni kwa kiasi gani ufahamu unaweza kusaidia kuokoa maisha? Maadhimisho ya mwaka huu pia yanafanyika na kauli mbiu inayosema kujenga tumaini kupitia matendo na kuchukua hatua za kawaida lakini zenye nguvu zinazoweza kuokoa maisha. Mtaalamu wa saikolojia aliyoko saikolojia tiba kumradhi, aliyoko jijini Dar es Salaam, Saldin Kimangale alianza kwa kuzungumzia hatua hizo.
Hatua ambazo tunahamasisha kwamba watu wanatakiwa wachukue, jambo la kwanza ni kwamba watu wawe na kawaida ya kuzungumza yale ambao wanayopitia. Mtu anapopitia katika changamoto, anapata uchungu kupita kiasi, au anapata huzuni kupita kiasi, au anapata hali ya kutaka labda kuchanganyikiwa, pengine kwa sababu amezidiwa, basi tunawatia moyo watu kwamba wazungumze. Lakini kwa upande wa pili, sisi kama wanajamii kuwa na tabia ya kusikiliza bila kumhukumu mtu, kwa sababu uzoefu kutoka mtu mmoja mpaka mtu mwingine ni tofauti. Lakini jambo la tatu ni kutatua changamoto, kwa sababu watu wanapita kwenye changamoto nyingi na hawazungumzi kwa sababu ya hofu ya kunyanyapaliwa, hawazungumzi kwa sababu hawaoni kama kuna watu ambao wana uwezo wa kuwasikiliza, lakini pia hawazungumzi kwa sababu anahisi pengine hawezi kupata ule msaada ambao unafaa.
Na viashiria hatarishi, je, ni vipi?
Kwanza pale mtu ambapo anaongelea sana masuala ya kufa, kama mtu anasema bana, mimi naona bora nife, au mwingine akasema natamani nilale alafu nisiamke. Hizi ni lugha za ishara. Lakini kingine, kama mtu atakuwa anagawa baadhi ya vitu vyake, au anakuwa na tabia za kujitenga, au amedevelop tabia mpya, kwa mfano kama anakosa hamu ya kula au anakosa usingizi. Lakini wengine anaweza akawa anakusanya baadhi ya vitendea kazi, kwa mfano anaweza akawa anakusanya dawa au anaweka kamba au vitu vyovyote ambavyo vinaweza kumsaidia kutekeleza hii azma. Kwa hiyo kama jamii na watu ambao wanatuzunguka, ni kwamba tukishaona mtu amekuwa na tabia isiyo ya kawaida na pameanza kuzungumzwa, anaanza kuzungumza hivi vitu, basi ni muhimu kuwa karibu naye na kujaribu kuondosha vile vitu ambavyo vinaweza kumsaidia yeye akatekeleza hiyo azma yake.
Katika uchunguzi wenu nyinyi kama wataalamu, watu wanatumia njia gani hasa, kwa mfano hapo nchini Tanzania, kujitoa uhai?
Kwa Tanzania ziko njia mbalimbali watu wanatumia. Watu wanatumia kwa njia hii ya kujinyonga kwa kutumia kamba au nguo, mikanda, lakini kuna njia inayotumika ya mtu kunywa sumu na kunywa dawa, lakini kujiangusha ghorofani kwenye majengo marefu ni vitu ambavyo pia tumevishuhudia.
Ipo mikakati gani ya kulisaidia kundi la vijana linaloathirika zaidi?
Ni kweli, takwimu zinaonyesha vijana baina ya miaka 15 mpaka miaka 29 ndio kundi ambalo linaathirika zaidi, lakini juhudi mbalimbali kutoka kwenye taasisi binafsi, mashirika yasiyokuwa ya serikali, kwenye maeneo ya mashuleni yanawahusisha sana vijana. Kwa hiyo vijana sasa hivi wanahusishwa sana, sana kwenye hizi kampeni.
Na unapojikuta katika hali hii unafanya nini sasa?
Mweleze mtu wako wa karibu. Tena unapojieleza, yani unapomwambia mtu kwamba nina uchungu mkali au ninapata mawazo ya kutaka kujiua, ukitumia lugha hii ni rahisi mtu kuelewa kuliko kusema kwamba najisikia vibaya baya. Mtu atakwambia nenda kapumzike, lakini ukimwambia mtu kwamba ninapata uchungu mkali au ninapata hisia kali za kutaka kujiua, hii ni njia nzuri zaidi ya mtu kuweza kusaidia. Lakini kingine, hata sisi ambao tunamwona mwenzetu anapitia kwenye changamoto ambayo sio nzuri, ni vizuri pia kumuuliza moja kwa moja, unapata mawazo ya kutaka kujiua? Mara nyingi watu ambao wana mawazo ya namna hii huwa hawawezi kusema hapana, kwa sababu yale mawazo kwake yeye ni halisi, they are real, kwa hiyo hawezi kuyakataa.
Ni mtaalamu wa saikolojia tiba aliyoko huko jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, Saldin Kimangale alipozungumza nami kuhusiana na suala hili la kutaka kujiua linalotokea sasa.